Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Awalan wa qabla kulli shay antahizu hadhihi alfursa liataqaddama bishukr aljazil ala alakh alfadil alwalid alsheikh Abu Hamza hafidhahu Allah wa ra'ahu باشتراكه معنا في سبيل الدعوة إلى الله، سائل المولى تبارك في علا أن يجعل ما قدمه وما يقدمه وما سيقدمه في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Leo ndio siku ya kwanza ya kuanza mihadhara yetu na haraka za da'wa kwenye msikiti wetu kama kawaida katika kila mwaka. Nikichukua fursa hii, si fursa ya kuwa namkurubisha mgeni, yeye ni mwenyeji, ndiye mzee wetu katika dawa, na alhamdulillah toka ashirikiane na sisi fi sabili da'wati ila Allah hajachuacha mpaka leo. Hana lengo lingine isipokuwa kueneza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na taalimi na tarbia zile ambazo zinatakiwa tulizoachiwa na tulizofundishwa na Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ameanza siku ya kwanza kwa muhadhara wa kina mama usubuhi, amekuwa nao na hakuondoka. Amefanya ibadati zake za qiraatul Quran mpaka asri. Amekuja kutufungulia ikiwa ndio siku yake. Kila siku ya Jumatatu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tutafaidika na yeye. Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi, kwani sikukaa hapa kuyahisabu anayoyatenda katika masala ya dawa, lakini kushiriki kwake katika dawa ameshiriki kikamilifu kikweli, na hakuna pahala ambapo hakujatoka ushauri wake katika njia ya dawa. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Tukiwa na hamu ya mwaka huu tutapata somo gani kwenye kila Jumatatu katika vikao vyetu hivi vya heri. Nachukua fursa kumpisha na kumpa nafasi hii ili atupe taaluma inshallah. Sheikh Abu Hamza, tafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ametupa uhai mpaka tukafikia leo siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri tokeo la jana asubuhi liko kwenye akili za wengi walioliona lile tokeo. Jana tulikuwa tuna barnamiji kule Lamu ya kuwaangalia wale mafukara na masakini, barnamiji ambayo imewatarget watu ambao hali zao ni ngumu sana. Akaja bwana mmoja katika ile program akachukua ziliokuwa hugawanyiziwa watu, naye akachukua, kisha akatoa shukurani, akasema nashukuru sana kwamba nyinyi mmefanya mambo wazi wazi na mumewatarget wale watu wanaostahiki haswa kufanyiwa mambo kama haya. Na waombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote, Mungu awabariki kwa hii juhudi mliofanya. Kuondoka pale haikufika saa, twapata habari yule bwana amekwenda mbele ya haki. Hakuna saa moja haikupita. Jambo lile, tokeo lile Ni fundisho kwa wengi sisi ambao hatuna hisabu hiyo. Maana hisabu ya kuondoka katika dunia ni watu wachache wenye hisabu hiyo. Na lau ingekuwa wanadamu wafanya hisabu ya kuondoka katika dunia, basi watu wote wangekuwa katika mstari wa sawa. Lakini maal asaf ni wengi hawana hisabu ya kuondoka. Wanahisabu kwamba wao wataishi na kujifanyia mahisabu mengi ya kuishi, lakini hisabu ya kuondoka ni chache kwa watu. Hii haikuwa katika mada yetu, nimeweka katika utangulizi wa kimakusudi kukumbushia uzito wa hili jambo. Maana lilibaki kwenye akili yangu kutoka lile tokeo limetokea, na kila nikikumbuka naangalia ule muda wa ule bwana kutoa kilma cha shukr na yeye kuitwa marehemu, hakuna hata dakika 60. Hiyo ndio dunia. Mada ambayo tutaishi sote pamoja nayo ni kaifa naishu ma'al Qur'ani fi shahri alladhi unzila fihi alquran. Vipi sisi tutaishi na Qur'ani katika mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani? Na tukisema hivi haimaanishi kwamba tumeiweka suna kando. Ukisema vipi utaishi na Qur'ani, na huwa ndani yake pia vipi tutaishi na suna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu cha mwisho kilioteremshiwa wanadamu. Isitoshe, ikawekwa tahaddi. Mwenyezi Mungu akaweka tahaddi katika Qur'ani kuambia wanadamu wenye kuipinga, walokuwa wakiipinga Qur'ani kwamba leteni mfano wa Qur'ani, na mkishindwa kuleta mfano sasa hivi hamutoweza kuleta hata mbele. Kwa hivyo Qur'ani ni miujiza ya kuendelea. Lakini nani ataathirika na Qur'ani? Hayo ndio tutataka kuyatafuta. Mtu gani ataathirika na Qur'ani? Twayatafuta hayo. Atakayeathirika na Qur'ani ni yule ambaye akihudhuria katika majalisi ya Qur'ani hahudhurii kupumbaza saumu. Ahudhuria kujibadilisha ndani yake yeye. Na wala sitowapigia mfano wa masahaba, sababu ukiwapigia mfano wa masahaba kila mmoja atatoa udhuru. Hawa waliishi pamoja na Mtume, hawa walilelewa na Mtume, hawa tutatoa sababu nyingi. Mimi nitawapigia mfano wa mtu ambaye yuko hai, yuko hai mpaka sasa hivi, katika umuhimu wa mtu kushikamana na Qur'ani na namna inavyombadilishia maisha yake mtu anapoisoma Qur'ani kisawasawa. Sisi tutaka tuishi na Qur'ani tilawatan. Na tilawa sio bidaya kwamba umeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio waanza kushika msahafu kusoma Qur'ani. Muislamu siku zote atakawe ni mtu anaisoma Qur'ani siku zote. Haifai Muislamu kupitiwa na mwezi awe yeye hajashika Qur'ani akaisoma. Kwa hivyo tilawa ni ziada tilawa, si maana kwamba mwezi wa Ramadhani ndio umeingia ndio watafuta msahafu kuufuta vumbi ati uanze kusoma Qur'ani. La, Muislamu atakawe siku zote yeye anasoma Qur'ani. Sasa huyu bwana ana visababu kama vile vyenu vilokuwa navyo. Hatuna time, busy, mbio. Na kila mmoja wenu ukimuuliza, vipi Sheikh? Ah, twenda mbio. Vipi Sheikh? Twenda mbio. Aenda mbio si usikilia? Ukienda mbio si utasikilia pale unapokwenda haraka? Mbona mbio zetu hatufiki?
Nilikuwa na mbio za kimakosa, ndio maana tukawa hatufiki. Huwezi kwenda mbio katika dunia hii ukafika hata siku moja, unajidanganya. Sasa huyu bwana ambaye natoa kisa chake ni mmoja alikuwa na fikra kama zenu kwamba sina time mimi ya kusoma Qur'ani, yeye mashughuli saa zote. Lakini siku moja akaamua kujiambia nafsi yake, mimi najidanganya nafsi yangu, sikosi wakati, leo nitafanya wakati nisome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na alipoanza tu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, mabadiliko yakapatikana. Siku ya kwanza tu baada salatu alfajiri, akimaliza salatu alfajiri akasema leo sitoke msikitini, nitasoma angalau ni ukurasa mmoja wa Qur'ani. Akasoma, kisha akaenda kwenye shughuli zake. Alipokwenda kwenye zile shughuli zake za kawaida, akakuta mabadiliko makubwa sana ambayo hakuyatarajia yeye. Akajiuliza swali, mabadiliko haya yameletwa na nini? Watu ni wale wale, shughuli ni zile zile, mbona kuna mabadiliko? Akahujiuliza nafsi yake, mbona kuna mabadiliko leo? Ikamjia kwenye fikra yake, ni ile Qur'ani niliyoisoma asubuhi ndio imenisaidia kuleta mabadiliko hapa. Siku ya pili akaongeza peji, siku ya tatu akaongeza peji. Kwa kila siku yeye huongeza safha nyingine ya Qur'ani. Na mwanzo alikuwa kama tuna fikra kama zetu, hatuna time, alikuwa hana time. Lakini sasa akaona mabadiliko yale anayoyatamali katika zile mbio zake za kidunia, kwamba Mwenyezi Mungu anamsahilishia mambo yake. Akaona kwamba haya, hii tashili yote inayokuja imekuja kwa sababu ya Qur'ani. Ikaye aongeza kusoma mpaka akafikia yuwasoma juzu kwa siku. Na mwanzo alikuwa hata aya moja haisomi. Na Mwenyezi Mungu akambadilishia ile hali yake. Alipoona vile, alichukua kalamu na karatasi akaandika, akapeleka kwenye gazeti moja la ulimwenguni, akanarrate hii story yake, kile kisa chake, namna alivyokuwa ana shida katika kazi zake, na aliposhikamana na kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu alivyombadilishia. Sasa tukisoma Qur'ani tujue mabadiliko yatapatikana katika nafsi zetu, katika zile mbio zetu, katika familia zetu na watoto wetu. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu kitabu hiki kwamba ni kitabu chenye baraka. Lakini kwa nini sisi twakosa? Kwa sababu tujiulize tu, twasoma Qur'ani? Hatusomi Qur'ani. Na kwa sababu kukigura kitabu cha Mwenyezi Mungu ndizo zile dhiki zinazotupata sisi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yoyote anayefanya i'rad na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na maisha ya dhiki. Dhiki si kwa maana ya kukosa pesa. Waweza ukawa na pesa lakini ukawa na dhiki. Waweza ukawa na kila kitu lakini dhiki zikakufuata. Mwanadamu kupata utulivu ni pale anapojifungamanisha na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Kwa hivyo tunaishi na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusoma sana Qur'ani. Na nikisema kusoma sana ni kuzidisha kusoma, kwamba Muislamu kutoka siku zote hizo atakawe ni mtu wa kusoma Qur'ani, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani aweze kuhitimisha Qur'ani mara nyingi, kwa sababu ni mausimu wa khairi na umebaki kupambana na nafsi yako tu. Shetani umesahilishiwa, shetani amefungwa, ingawa na yeye kwa hasira zake siku atakao kufunguliwa, akija kukuta jamaa zake wameingia msikitini, huambia haya, twendeni twendeni twendeni.
Ani mwezi mmoja tu mimi kufungwa, nyote mmenikimbia, hata wewe basi. Kuna watu wengine huambia shetani akiwaona, hata wewe, nilidhani watu wote wataniasi, hata wewe pia. Ndio utaona Ramadhani ikiingia hujaa watu misikitini. Chuma kikifunguliwa tu huja akawatoa wote, kwa sababu ametukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhum almukhlasina, ila wale wenye ikhlasi, wale ndio siwawezi, lakini hawa wengine wote nitawapoteza. Sasa umeachiwa nafsi yako tu. Kwa hivyo madamu ni nafsi yako, pambana na nafsi yako, uhusishe wakati maalum wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaishi na Qur'ani, kuisoma sana Qur'ani ndani ya mwezi wa utukufu wa Ramadhani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, twaishi na Qur'ani kuangalia zile amri za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuamrisha. Amri ya kwanza katika Qur'ani katika surati al-Baqara ni amri gani? Amri ya kwanza katika surati al-Baqara. Ha? Amri ya kwanza katika Qur'ani katika surati al-Baqara, aya za mwanzo tu, nafikiri peji ya tatu. Peji ya tatu chini hivi. Amri ya kwanza katika Qur'ani, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum. Hii ndio amri ya kwanza katika Qur'ani. Kutoka chini huko katika surati al-Baqara, amri ya kwanza ni ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Lengo ni nini? Kuwafanya ibada, la'allakum tattaqun. Tuje kwenye ibada unayoifanya hivi sasa. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Angalia lile lengo la ibada zote, mzunguko wake uko kwenye jambo la takwa. Umefunga, unatakikana uhakikishe takwa. Ukifanya ibada yako yoyote, lengo linalotakikana ni uwe na takwa, kuwa na uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuitumia hii Qur'ani kwamba ni manhaji ya maisha yako. Yaani Qur'ani ndio system ya maisha yako, kutoka asubuhi yako mpaka jioni uishi na Qur'ani. Sasa saumu yetu hii tunayoifunga sisi kweli inatufikisha kwenye uchaji Mungu? Saumu zetu hizi tunazozifunga ni saumu za mazoea au ni saumu za ibada? Nenda kajiulize nafsi yako, mimi nafunga saumu aina gani? Nafunga saumu ya mazoea. Tumezoea mwezi wa Ramadhani ikija tufunge mchana, tukae na njaa, tusile, tusinywe, tusiwakurubie ahli zetu kwa vitendo va kutoa shahawa zako katika mchana wa Ramadhani. Ndio haya tu tunaojiepusha nayo. Je, macho yetu yanafunga? Masikizi yetu yanafunga? Ndimi zetu zinafunga? Mikono yetu inafunga? Kwa sababu ile amri ya kwanza ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo hizi ibada zote lengo lake ni kujenga takwa, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuitumia hii Qur'ani kwamba ni mpangilio wa maisha yako, na kuwa na kanaa na kufanya maandalizi ya kwamba hapa hii dunia haina mashiko. Kwa hivyo wewe unaishi baina al-khawfi war-raja, Unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa adhabu zake, na unataraji rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala ni kwamba hii ibada unaoifanya sasa hivi unaifanya inavyotakikana kufanywa? Kwa sababu ikiwa funga yetu tutaifunga anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, sio funga ya kukaa na njaa. Maanake mazungumzo yetu hayawi mazuri ila turuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, nitakupa mfano mdogo. Ingia kwa mtu yoyote anayefanya biashara. Tena nataka uingie kwa mwenye mfanyaji biashara Muislamu, kwa sababu sisi tunataka kupima hii ibada yetu hii twaifanya kisawasawa au ni majafle jafle. Ukiingia ukitaka kununua bidhaa atakwambia nini? Wewe ni special customer kwangu mimi, kwa hivyo nakupa bidhaa hii cost to cost. Yaani wewe hii bei ni yako wewe tu, toka wewe, aingie mwingine. Wewe ni customer wangu, bei hii ni yako wewe tu, simpi mtu mwingine. Cost to cost, yani vile nilivyonunua ndio nakupa wewe, toka wewe, aingie watatu. Hivyo hivyo. Hapa kuna ukweli, kuna urongo? Anawauliza nyinyi, kuna ukweli hapa au ni urongo? Na huyu husema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amefunga yeye, lakini biashara yake anaipeleka kwa urongo. Mimi na wewe tukikaa kuzungumza, mazungumzo yetu hayawi mazuri pasina sisi kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu, na hupita kwa jauri. Hatupiti ile mipaka ya Mwenyezi Mungu kwamba tumeghafilika. Tutasikia mtu akianza na astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtu akisema astaghfirullah mara tatu, wewe wataraji nini kwake yeye? Wataraji arudi nyuma au aendelee kumwasi Mungu? Sio tu hapo, hajamalizia hapo. Tena tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha haya yote, utangulizi wote huu mzuri wa kuonesha ni mtu anamwogopa Mungu, maanake amekumbuka, aleta istighfar asije akakosea, na yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa wataraji nini baada ya hapo? Baada ya hapo aseme zuri, lakini sasa ile lakini imefucha istighfar, amesahau kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini aanza sasa kusengenya. Sasa huwa hatukuishi na Qur'ani kwa maamrisho yake, kwa sababu ilikuwa wewe na wewe ambao unamsikiliza umwambie ittaqillah, ogopa Mungu, lakini na wewe pia ukampa sikizi la kusikia. Wasikia nini? Anayokuambia ya kumsengenya mtu mwingine. Sasa tukiwa tutaishi na Qur'ani amalan, yani ni manhaji haya, Qur'ani yatutaka sisi tuwe ni watu wenye kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Tuamrishane mazuri na tukatazane mabaya. Qur'ani ndivyo inavyotutaka. Lakini mpaka iwe sisi ile Qur'ani twaishi ni amri ziko ndani ya nafsi zetu, ndipo yule mtu akikosea mbele yako utakuwa na ujasiri wa kumwambia usiendelee shekhe, wewe umefunga. Wewe wajifanya shekhe sana. Allahumma inni saim. Hivyo ndio mafundisho ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Yaani wamkataza mtu baya na bado ataka kukubadilikia wewe na wewe pia kukutia kwenye ubaya. Mtume ametufundisha usemeje? Allahumma inni saim, mimi nimefunga. Funga ya aina hiyo Ndio funga itakaoleta mabadiliko katika jamii zetu, sababu itajenga uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikijenga uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa sisi twaishi maisha mazuri. Kwani maisha mazuri anayoyataka Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kumtakia mwanadamu yote ni kumlinda ule mwanadamu. Qur'ani mzima, amri zote za Mwenyezi Mungu ni maslaha ya mwanadamu peke yake. Hamna katika Qur'ani liloamrishwa na Mwenyezi Mungu au lilokatazwa na Mwenyezi Mungu likawa si maslaha ya mwanadamu. Lakini mwanadamu mwenyewe, je, afahamu haya maneno ya Mwenyezi Mungu anapoyasoma? Hili ndilo suala nataka kila mmoja wetu ajiulize. Sisi stage moja kiasi fulani tumepiga hatua mzuri kwa sasa hivi, stage ya kuhifadhi. Utaona leo wazazi kadhaa, ingawa si wote, wanahima watoto wao wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujambo huko katika kuhifadhi, ingawa katika kuhifadhi kwenyewe, kuwapeleka watoto kwenye kuhifadhi Qur'ani si lengo ya kunusuru dini. Watu wana malengo tofauti tofauti, lakini hizi nawaya zao tuwatie wenyewe. Lile zuri lilopatikana ni kuhifadhiwa nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna mwenye kumpeleka mtoto wake akahifadhi Qur'ani kwa ajili ya kumsharpness ile ubongo wake. Watu wamegundua, hata makufari wamegundua mtu akihifadhi Qur'ani akili yake inakuwa sharp katika masomo. Ndio baadhi za university za Kiamerika zinaweka sharti mwanafunzi ambaye si Muislamu anaambiwa lazima ahifadhi Surati al-Baqara na Ali Imran. Ndani ya Amerika hawahifadhi Qur'ani kwamba hifadhi Surati al-Baqara na Ali Imran kwa lengo la kwamba wataka kusoma Qur'ani sana. Wasoma hifadhi Surati al-Baqara na Ali Imran kwa sababu wawe mahodari katika research. Ndani ya Amerika kuna vyuo vikuu vinalazimisha mwanafunzi ahifadhi Surati al-Baqara na Ali Imran, aihifadhi ili kwa kumfanya ubongo wake uwe mkali. Sasa kati sisi tunawapeleka ili watoto wetu wawe mahodari wakienda maskuli, maana Qur'ani ni kuhifadhi tu. Akisha kuhifadhi hafundishwi adabu ya kuibeba ile Qur'ani, hafundishwi ile lugha ya Qur'ani, ni kuhifadhi tu. Akimaliza kuhifadhi hupelekwa kwenye maakademi, ajulikana kule ata excel, atafanya vizuri. Kwa hivyo wako wenye kupeleka katika kuhifadhisha Qur'ani kwa malengo tofauti tofauti. Wengine apate kuingia katika mashindano ya Qur'ani ashinde, wengine katika mwezi wa Ramadhani mashallah vibahasha huwa vizuri, aingie asalishe tarawih, akimalizika mwezi wa Qur'ani naye aondoke na kibahasha. Kila mmoja ana lengo lake, lakini pamoja na yote limepatikana hili la kuhifadhi, lakini la kufahamu bado. Na sisi hatuwezi kuishi na Qur'ani pasina kuifahamu ile Qur'ani. Sasa hili la kuifahamu Qur'ani tutafanyaje mpaka nalo kila mmoja wetu limshughulishe akili yake na nafsi yake, kwamba sisi yatakikana Qur'ani tukisoma tuwe tunaelewa yazungumza nini, yatuzungumzia nini, sababu hii ni risala ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, itufanye ni watu wenye izzi, itutukuze, itupe misimamo mzuri, itupe mishikamano, itupe kila zuri katika hii dunia. Lakini hayawezi kupatikana hayo ikiwa sisi hatufahamu. Sasa hili la kufahamu tutafanyaje mpaka nalo lipewe uzito wake katika jamii zetu? Kila mmoja aenda kafikirie, Jumatatu aje na jawabu. Kila mmoja aenda kafikirie. Nenda ukafikirie, umiza kichwa chako uangalie Tutafanya mbinu gani mpaka sisi iwe hii Qur'ani si kusoma majaka majaka tu na kuhifadhi kikasuku kasuku tu, tunaifahamu Qur'ani inatueleza nini, tunaisoma ile lugha ya Qur'ani, tunapa kipaumbele ile lugha ya Qur'ani. Nataka tuelewe kuisoma Qur'ani vizuri na kuifahamu Qur'ani vizuri na kusoma lugha ya Qur'ani vizuri haina alaka na masala ya kupata kibarua, kwa sababu sisi leo tumetiwa kasumba, someni mupate kazi. Watakupata kazi hata kibarua tumekosa. Watakupata kazi hata kibarua tumeshindwa kupata. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma kimakosa. Elimu kwa Muislamu si kwa ajili ya kupata kazi. Elimu kwa Muislamu ni ibada. Tulipoitoa ile elimu kwenye ibada tukafungamanisha na maslahi ya kidunia, tunkosa kote. Kwanza tumedharau dini yetu. Mimi nitawapa mfano wa results juzi juzi tu zilizotokea za secondary school. Mwajua ni ngapi katika 100 walopata C+? Wata Sheikh Khalifa ni private school, wata Maimon ni private school, wata Light Academy ni private school, wata Abu Huraira ni private school, wata Quba ni private school, wata Iman Girls ni private school. Hizi skuli zetu za walalahoi zilizojaa humu Kisauni na Mombasa, tukizitoa hizi private, zile za walalahoi, less than 10% ndio walopata C+ kwenda juu. Less than 10%. Kwa hivyo 90 katika 100 wamekwenda wa? Na wauliza nyinyi, ikiwa waliopata marks za kuweza kuingia university ni less than 10%, yani C plus ndio alama ya kwanza ya mwisho ya mtu kuweza kuingia nayo university, ni A, ni B, ni C plus. C plus ndio ya mwisho, ni chini ya 10. Kwa hivyo ni 10% peke yao. Hawa 90 watakwenda wapi? Na wauliza nyinyi, hamna jawabu? Hawakwenda university, watakwenda wa? Ha? Watakuwa humu humo, watatukua vipanga, tutaongeza jeshi la vipanga. Lakini waonaje kama tuliwafundisha dini vizuri? Kama tuliwafundisha dini vizuri, hawangefeli. Lakini sisi tumedharau dini yetu. Tulipodharau dini yetu ndio natija hii. Na hii natija haizungumziwi na wale watu wenye kutupa shilingi 500 baada ya miaka 5. Hawazungumzii haya kwenye majukwaa yao, kwa sababu twatakikana sisi tuwe ni failure baada ya miaka 5 tupige mlolongo tupewe shilingi 500. Kwa hivyo hili halizungumzi kama ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa sana katika umma, kwa sababu wale watakaotoka katika vyuo vikuu kesho ndio watakuweko katika madaraka ya kuendesha nchi. Na sisi hatuna nchi nyingine ya kwenda kuishi, nchi yetu ni hii hii. Na sisi atakana tuwe na fungu kama watu wengine, lakini tutalipata wapi fungu hili ikiwa sisi ni failure katika masomo? Tupo pamoja au mmeswitch mmekwenda majumbani kwa kuangalia futari imetayarishwa? Tuko pamoja? Kwa hivyo yataka kufahamu mzuri wa kuifahamu Qur'ani ndiyo itakaoleta mabadiliko katika majumba yetu, ndiyo itakaoleta mabadiliko kwa watoto wetu, ndiyo italeta mabadiliko katika kila jambo letu. Tunapoifahamu Qur'ani vizuri, muongozo wa Qur'ani watuelekeza wapi? Kwa hivyo ni wajibu wetu tusihifadhi tu, Tusome kuijua Qur'ani maana yake. Hii ni hatua ya tatu. Tusema tilawa, tuishi na Qur'ani tilawa, tuishi na Qur'ani hifdhan, tuishi na Qur'ani fahman. Hatua ya nne ni tadabbur, kuzingatia. Na huwezi kuzingatia kabla hujafahamu. Mwenyezi Mungu atueleza katika Qur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia ni kitabu chenye baraka, liyadabbaru ayati, ili tuwe tukizisoma zile aya za Qur'ani twazingatia, twajiona sisi katika ile Qur'ani na twaona dauri yetu katika Qur'ani. Lakini utazingatia vipi ikiwa kitu hukifahamu? Kwa hivyo mwanzo lazima ufahamu, kisha ndio uzingatie. Na tunapozingatia Qur'ani vizuri, tukisoma Qur'ani kwa kuizingatia, tutaelewa kwamba maisha yetu hayotokuwa mazuri ila tukiishi katika hududi za sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishi katika mipaka ya sharia ya Mwenyezi Mungu, wa tilka hududullah fala ta'taduha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka katika hii ardhi, na wewe mwanadamu umetakikana uishi katika hii ardhi, uchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokuamrisha asikukose, anapokukataza asikuone. Pale ulipoamrishwa usikosekane, na pale ulipokatazwa usionekane. Kwa hivyo tukisoma Qur'ani kwa tadabbur, tukisoma Qur'ani kwa kuizingatia, Qur'ani itakuwa hai katika nyoyo zetu. Lakini ikiwa hatusomi kwa kuizingatia, kwa kufikiria, sababu Mwenyezi Mungu ametoa challenge katika Qur'ani, afala tasma'un, hamusikii; afala tubsirun, hamuoni; afala tatafakkarun, hamufikiri; afala taqilun, hamutia akilini. Amri zote hizi Mwenyezi Mungu kutupa challenge ya kutumia tambuzi zetu. Lengo ni nini? Lengo ni sisi kumtukuza Mwenyezi Mungu, tukifahamu utendakazi wake, tukiona nguvu zake, tukitia akilini amri zake, tutamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa challenge katika Qur'ani za kuambia wewe mwanadamu, tizama, fikiria, tumia akili yako, tumia maoni yako, ona ajabu za Mwenyezi Mungu katika yale maumbile yako wewe. Mwenyezi Mungu atueleza katika surati Dhariyat, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hamuoni ajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu. Wewe mwanadamu huoni ajabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ataka utizame hivi, ujitizame hivi, au tizame ndani kule namna ulivyo na maajabu yaliyoko ndani katika maumbile yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka uwe ni mtu mwenye kuitizama ile nafsi yako na yale misukosuko yote inayokupitia uangalie huku ndani vipi maajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuumba nayo. Kwa hivyo ilmu ya viumbe hai ni elimu muhimu kwa mwanadamu kusoma ili kujibu swali hili aloulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun. Hili suala lataka jawabu, na jawabu lazima uende ukasome elimu za viumbe hai, ilmu al-ahya, biology, lazima uende ukaisome Ili upate jawabu la kujijibu nafsi yako kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika maumbile bora kabisa na maumbile yenye ajabu ambayo yatakana wewe uwe ni mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zako zote. Kwa hivyo yataka tadabbur, kuzingatia. Wewe uwe na wakati uisome aya ya Qur'ani, uisome na tafsiri yake, kisha uketi ufikirie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi, natija gani ambayo yatakikana wewe uipate. Tilawa, hifdhan, fahman, tadabburan. Lazima tuwe ni watu wa kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizingatia maneno ya Mwenyezi Mungu na tukatizama zile ahkami zake zote zilizoko ndani ya Qur'ani, tutatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi katika umam, akatujalia kwamba ni khaira umma, na tukapewa risala ambayo ni risala ya khalida ya kuendelea, na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhifadhi kwa dini hii ya Uislamu. Dini ya Uislamu yote ni maslaha ya mwanadamu. Hamna jambo hata moja aliloamrisha Mwenyezi Mungu au alilolikataza ambayo si maslaha ya mwanadamu. Twende katika makasidi sharia, yaangalie makasidi sharia yote, utaona yote yanazunguka katika kumuhifadhi mwanadamu. Mwanadamu pasina dini ni mwanadamu? Kusudio la kwanza katika sharia ya Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi dini. Ndio akatuteremshia Qur'ani, hakuiacha kila mtu akaweza kufanya anavyotaka. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia kitabu akakihifadhi. Kwa hivyo ametuhifadhia nini? Ametuhifadhia dini. Mwanadamu pasina dini huwa kama mnyama, bali chini ya mnyama, kwa sababu mnyama aliumbwa kwa lengo maalum, hutekeleza yale aliyoumbwa kwa ajili yake. Alioumbwa kukamuliwa maziwa na kuliwa nyama yake analiwa, alokuumbwa kuishi ndani ya msitu anaishi. Lakini we mwanadamu uliumbwa kwa lengo tofauti na wale wengine, na Mwenyezi Mungu akakutukuza, wala kad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu wewe akakupa daraja ya juu kabisa katika viumbe vilivyoumbwa, wewe Mwenyezi Mungu akakutukuza. Sasa ukiangalia makasidi sharia yanazunguka katika kumuhifadhi mwanadamu, kumuhifadhia dini, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, kuhifadhi nafsi yake, kumhifadhia mali yake, kuhifadhi kile kizazi chake kuwe na tanasul kwa njia ya kisawasawa, kumhifadhia heshima yake, kumhifadhia huria yake. Na hii ya huria ya sita imeongezwa na mmoja katika wanazuoni wa Sham, asema hii lazima iongezwe katika makasidi sharia, kwa sababu nyuma huku kabla ya kupata madikteta katika ulimwengu wa Kiislamu huria ilikuwepo, lakini walipotokea madikteta kutaka kufanya tahdidi ya huria za watu, ni dharura sana itajwe katika makasidi sharia kwamba lazima mtu awe na huria ya kuweza kujieleza. Sasa haya yote mambo sita yanazunguka katika kumlinda mwanadamu, kumlinda yeye, kumlindia dini na kumlinda yeye, na kulindia mali yake, na kulinda kizazi chake, na kulinda heshima yake, na kumlindia huria yake. Ni wangapi sisi tunaufahamu Uislamu hivi? Ni wangapi sisi Waislamu tunaufahamu Uislamu kwamba Uislamu ni kheri kwetu sisi? Ni wangapi kati ya Waislamu wanaofahamu Uislamu kwamba Uislamu ni maslahi yangu mimi?
Hata ukiamka alfajiri ukaenda ukashika maji, pengine ni wakati ungependa kuendelea na kulala, ukaenda ukamsujudia Mwenyezi Mungu, pia bado ni maslahi yako, kwa sababu utulivu wa ndani ya roho yako haipatikani mpaka pale unapofanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu yakiwa makubwa, utulivu wa moyo wako unapatikana. Na kila kukikosekana hayo, hata ukapewa nini, angalia zile Scandinavia, ni nchi zimeendelea katika kuangalia hukuki za wanadamu kiasi cha kuwa hata ukalala wewe usifanye kazi yoyote, serikali imekupa kadi, unaweza kwenda kwa ATM ukatoa, ukajilipia chakula, ukajilipia matibabu, ukajilipia kila unachotaka. Lakini katika nchi wana watu wanaojiua ni Scandinavia. Katika ulimwengu watu ambao wanajiua sana ni nchi hii. Sasa mtu umepewa kila kitu, kwa nini uende ukajiue? Kwa sababu amekosa kitu kimoja, amekosa utulivu wa roho. Na utulivu wa roho haupatikani mpaka ukuwe na mawasiliano na nani? Na aliyekuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mawasiliano yako yakiwa mazuri na Mwenyezi Mungu, ndipo unapata utulivu. Tuishi na Qur'ani. Ala bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Yule anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua kwamba yeye katika hali zake zote yuko katika khairi. Ajaban li amri almu'min, atuambia salawatullahi wasalamu alayhi, fa inna amrahu kulluhu khair, mambo yake yote ni khairi. In asabahu sarra shakar fakana khairan lah, akipatikana akipata mazuri anashukuru Mwenyezi Mungu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabahu dharra, akipatikana na mitihani na misukosuko, sabar fakana khairan lah, anasubiri ikawa ni khairi kwake yeye. Walaysa hadha li ahadin illa almu'min, mambo haya hana isipokuwa mu'min. Mu'min katika hali zake zote yuko baina ya kushukuru na kusubiri. Sasa ndipo kwa maisha yako yote ule Uislamu ni khairi kwako katika hali zote, na hakuna kitu katika Uislamu ambao si maslaha kwako wewe mwanadamu. Alokuharamishia Mwenyezi Mungu, aloziharamishia ni madhara kwako wewe. Anasema mwanamke wa kuolewa kisharia na mwanamke unayekwenda kumwokota barabarani ukaenda come we stay, natija si ni moja zote zinazopatikana? Si mutashikana kisha atapatikana, yatakupatikana kisha si atapata mimba atazaa. Ni sawa? Yule ambaye umemuoa kwa njia ya sharia na yule mwenye come we stay ni sawa wote wawili? Si sawa, si sawa. Kwa sababu gani? Anapozaliwa huyu wa kisharia, wewe unawajibika kama baba. Anapozaliwa kwenye come we stay, si wako, si wako, wala huna masuhulia. Sasa amezaliwa mtu apate dhiki kwenye maisha yake, awe hata kusema mbele ya watu hawezi kusema. Mwana haramu aweza kusema mbele ya watu jamani? Ingawa kosa si lake, kosa ni la ule mwana haramu, au ni wale waliokwenda kustarehe dakika mbili ndio wenye makosa. Lakini sisi huwapa makosa wale waliofanya kosa, au kosa humrudia huyu maskini. Akitaka kusema mbele ya watu, ambia watu wakisema na wewe kusema mwana haramu wewe. Yani angalia ubaya ulioufanya, umemfanya binadamu aishi dhalili katika jamii kwa sababu ya starehe yako ya dakika 20, 30, haizidi hapo. Lakini kwa nini? Kwa sababu umekwenda kufanya mukhalafa sharia, umekhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharia ya Mwenyezi Mungu vile ilivyopanga, wewe umekwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu. Natija yake imekuwa ni mateso na madhila kwa yule ambaye amepatikana katika matangamano yenu. Ndio kakwambia kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuchunga wewe kabla hujazaliwa na baada unapozaliwa. Yule atapata haki ya kurithi. Mwana haramu atarithi? Atamrithi mamake. Mamake atamrithi kwa sababu ni yule kuna uthibati, yeye ndiye alomzaa. Baba ni yupi? Baba yuko humu humu hapa, sijui ni nani, lakini yumo humu humu, yupo hapa hapa, lakini hajulikani. Na yule hawezi kwenda ukamshika kwamba bwana ni wewe, ukifa lazima nikurithi. Hajulikani. Angalia, umemdhulumu mtu katika maisha, umemdhulumu mtu katika haki yake. Kwa wewe kufanya starehe zako za dakika 20 au 30, angalia ile dhulma ambayo umeifanya. Kwa nini? Umekwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukiishi na Qur'ani tutakuwa twachunga maslaha ya kila mmoja. Twachunga maslaha yetu, twachunga na maslahi ya kizazi kinachotokamana na sisi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nasl, kule kuzaana, amekuweka ni system ya kuendelea ili watu wawe na nasaba zao, wajulikane asili zao, wawe wana matangamano ya kuwajibika kila mmoja na kile kinachozaliwa. Kwa hivyo tunapoishi na Qur'ani, kwamba Qur'ani ndiyo manhaji ya maisha yetu sisi, tukiishi na Qur'ani tutaishi kwenye usalama, tutapata usalama kwenye maisha yetu sisi na kile tunachokizaa. Lakini ni lazima hii Qur'ani yenyewe tuwe tunaifahamu na tunazingatia. Sasa tukiisoma Qur'ani kwa kuizingatia, kila mmoja atawajibika katika mujtama, na zile qawaid au usul za watu kuishi pamoja tutaweza kusaidiana, kwa sababu sisi leo tatizo letu kubwa ni mipasuko ambayo twaingiza hata pahali ambapo hapastahiki. Kuna kawaid za kisharia Mwenyezi Mungu ameziweka. Kuna mambo hayafai wanadamu kutofautiana katika mambo hayo, kwa sababu ni haki mushaa, ni haki ya kila mmoja. Mambo ambayo ni haki ya kila mmoja hatufai sisi kutukua mipasuko yetu kuitia pale. Mambo gani? Mambo gani? Mambo gani ni hukuki mushaa? Ni mambo gani? Mambo ya kijamii, afia, uchumi, elimu, uongozi wa jamii. Mambo haya hayafai sisi kuitia katika mipasuko yetu, kwa sababu hizi ni hukuki mushaa, ni haki ya kila mmoja kati yetu sisi. Sasa sisi ile mipasuko yetu, kwa kwamba akili zetu zimekuwa ni so narrow, yani akili finyu, tumetia hii mipasuko katika kila jambo, hata katika haya mambo ambayo ni hukuki mushaa hatuwezi kusaidiana, kwa sababu mtu ataangalia hili la fulani fulani, mimi na yeye tuna kutofahamiana. Kutofahamiana kwako baina yako wewe na fulani haimnyimi ile haki yake.
Kule kutofahamiana mimi na wewe ibaki ni mimi na wewe, sio katika hukuki za mujtama. Lakini ni paka tuisome Qur'ani kwa kuizingatia. Tukisoma Qur'ani kwa kuizingatia, haya hayatokuwa ni matatizo. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Utakunambia mimi si katika birri kufanya mambo ya maslaha ya kijamii, si katika wema kufanya mambo ya kijamii. Na wauliza swali, pengine nyinyi muna ufahamu wenu tofauti. Si katika birri kufanya mambo ambayo ni maslaha ya jamii? Ni wema, si wema? Ni wema. Sasa kwa nini jambo ambalo ni wema na lina kaida sharia tushindwe kulifanya kwa sababu ya mirengo yetu ya kufahamu mambo ya furui za katika dini? Kwa sababu sisi ni waja wa kupenda mikao na ushindani. Sasa kule kupenda mikao yetu na ushindani imetukosesha kufahamu baadhi ya mambo ambayo hayafai kuingizwa mikao ndani yake. Tuko pamoja? Lakini hayo hayatopatikana mpaka tujue kuna usul za kisharia, za kidini, muongozo wa Qur'ani unaotutaka sisi tubadilike. Tubadilike katika ufahamu wetu. Ndio tusitizame jambo ambalo ni la kijamii tukalitizama jambo lile kwamba hili ni la fulani. Katika afya, katika elimu, katika riaya ya masalihi ya mujtama, katika uongozi wa jamii. Sizungumzii uongozi, maanake ikitajwa uongozi sisi fikra zetu ni kule kwenye ile mikao ya kisiasa. Mimi nazungumzia uongozi katika mujtama, ule uongozi wa jamii kwenye ile mitaa tunaoishi. Haya, hizi zote ni mambo ambayo yakitopatikana kutakuwa mujtama hauwezi kwenda mbele. Na yakipatikana, hata ikiwa ni wachache wale ambao wamekubaliana, ule mujtama utakwenda mbele. Kwa hivyo lazima tutofautishe baina ya mipasuko yetu na mikao yetu na baina ya masalihi ya mujtama. Kama hatuwezi kutofautisha mambo haya, basi tutabaki kusema wataawanu waatasimu, lakini la itisama la taawun. Kwa sababu kuna pahali sisi tunachanganya baina ya kufanya mambo ambayo ni maslahi ya jamii, ambayo tunatakana zile juhudi zetu zote tuzilete pamoja, tufanye mambo ambayo ni maslaha ya ule mujtama, na baina ya furuq fardia katika kufahamu baadhi ya masaili ambayo yatabaki tofauti zile ila qiyami saa, kwa sababu ni akili za wanadamu katika kufahamu mambo na kufahamu nusus hawako sawa. Hakuna siku wanadamu watafahamu mambo wote kisawa sawa, yani wote wawe watakwenda kama kwa remote control, haiwezekani. Kila mmoja atalitizama jambo na atalifahamu vile alivyolifahamu yeye, na zile furuq fardia zitabaki vile vile katika mujtama. Lakini lazima tuelewe wapi yafaa tusimame sote pamoja kwa maslahi ya mujtamai wetu, wapi yatakana tusimame pamoja. Lazima tuyaelewe haya, na haya hatuwezi kuyaelewa mpaka tuwe na nini, na kuzingatia yale mafundisho ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii sharia imeletwa iwe ni maslaha kwetu sisi. Sasa vipi yale maslahi yetu hayapatikani? Ni makosa yetu sisi, si makosa ya sharia ya Mwenyezi Mungu. Sharia ya Mwenyezi Mungu imetupa nafasi sisi ya kuweza kushirikiana pamoja na kwamba tuna tofauti zetu ndogo ndogo katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo tarkizi yetu sasa hivi ili tuishi na Qur'ani vizuri ndani ya mwezi umeteremshwa ndani yake Qur'ani, tupate tujiandae kuishi miezi 11 katika hali mzuri, ni hizi ibada zetu tuzifanye kisawasawa. Tukizifanya hizi ibada kwa uzuri, kwanza tutapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man sama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama fi ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayepata Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Angalia misamaha iliyoko ndani ya huu mwezi, ni neema yataka tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametusamehe na amesamehe na amesamehe, lakini nani atakayepata msamaha? Imanan wa ihtisaban, afanye kwa imani na ihtisab. Na kila ukimaliza kufanya ibada jiulize swali moja, geji ya imani yako imekwenda juu au imebaki pale pale? Ukimaliza kufanya ile ibada jiulize hili swali, geji ya imani ikiwa haikupanda, basi jishuku ile ibada yako hukuifanya kisawasawa. Kama umeifanya kisawasawa, al-iman yazidu bitaa. Kwa hivyo kila ukifanya taa lazima imani ifanyeje? Iongezeke. Ikiwa umefanya ibada na imani haikuongezeka, tatizo liko wapi? Liko kwenye ile ibada au liko kwa mfanyaji ibada? Liko kwa mfanyaji ibada. Kwa hivyo tatizo liko kwako wewe. Tatizo utaligundua vipi? Kwa wewe kujiuliza suala, nimefanya hii ibada, je, imani yangu imeongezeka? Ikiwa haikuongezeka, kasoro iko wapi? Wende ukaitafute ile kasoro uirakibishe. Sasa imani ikiongezeka kutapatikana natija gani? Na akhlaqi zitakuwa mzuri. Akhlaqi zikiwa mzuri, miamala yetu tunapotaamaliana, kwa sababu akhlaqi zimekuwa mzuri, miamala yetu tunapotaamaliana tutakuwa na miamala mizuri. Sababu watu wakiwa na akhlaqi mzuri watakuwa na tasamuh, watakuwa na dhana njema, wataondosha yale magonjwa ya ndani ya hasad, kutarakibika huko ndani, kwa sababu imani ikikua lazima na tabia njema nayo ikue, kwa sababu hizi vitu vina talazum, linakuambata kufuatana. Haiwezekani ukasema imani yangu imekuwa juu lakini tabia yangu si njema, haiwezekani. Imani dasturi yake ni kukurakibisha wewe tabia zako. Kila imani ikiwa juu na tabia njema nayo zitafanyaje? Zitaongezeka. Tabia njema zikiongezeka, muamala baina yetu itakuwa ni miamala mizuri. Miamala ikiwa mizuri, Mwenyezi Mungu atateremsha khairi yake na baraka yake. Mwenyezi Mungu hateremshi khairi na baraka katika sehemu watu wakionana wana mafundo ndani ya nyoyo zao, watu wakionana wamebeba madhana mbaya katika nyoyo zao, watu wakionana wamebeba fitna baina yao. La, hawapati, haiteremki rehma ya Mwenyezi Mungu na baraka yake, haiteremki kwa watu aina hii kabisa. Watu kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni paka hapa pawe safi, huko ndani kuwe safi. Watu wakionana wawe wanadhaniana mazuri. Dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini khairi. Atakana Muislamu akimwona Muislamu mwenzake amdhanie mazuri. Ndio wale salaf ridwanullahi ta'ala alaihim wasema, akimwona mtu amefanya jambo atamtafutia mahmali mazuri 9 wa 90, yani amtafutie makhraj katika lile jambo 9 wa 90, kwamba pengine ameghafilika, Pengine ni mwanadamu amefanya hivi hakukusudia, pengine kinyume na sisi amefanya makusudi, aliniona na akiniona ndio akafanya vile. Kwa sababu hakuna kudhaniana mazuri, na kudhaniana mazuri hakupatikani mpaka watu wajenge akhlaqi njema. Naktafi bihadha alqadri. Ikiwa kutakuwa na suala tutatoa fursa ya suali, ikiwa hamna tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe Jumatatu itakaokuja, na ikiwa tumekwenda mbele ya haki basi itakuwa ni wenye kuombeana Mwenyezi Mungu. Seme maskini Jumatatu lile alikuweko alitoa darsa la mwisho, kumbe lile darsa lilikuwa ni la mwisho. Inawezekana ikawa hivyo pia. Walaysa dhalika ala Allahi bibaid. Lakini tuwe tutakumbukana kwa khairi kwamba alitoa darsa la mwisho. Mwisho ni tulimonana naye darasani, ndio mwisho kuonana naye. Yaweza ikawa hivyo pia. Tukiwa hai tutaendelea na mada yetu, vipi tutaishi na Qur'ani ndani ya mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani. Ikiwa kuna suala, kama hamna tulete dua. Naam. Wa alaikum salam.
Mfano mtu funga alafu funga vizuri, lakini sasa labda una mali ya kufuturu inakuwaje?
Sija kupata.
Anasema umefunga saumu yako kawaida yani. Sasa ifika wakati wa futari, wakati wa kufungua mwadhini, sasa labda una mali ya kufuturu itakuwaje?
Huna pahali pa kufuturu? Alhamdulillah. Mombasa hii yetu haiwezekani ukaenda kwenye msikiti wowote kukaa hakuna cha kufuturia. Kila msikiti wa Mombasa huweko, na mimi najua watu wengi ambao wakija katika ule msikiti kile wanachopata kufungulia nacho mwadhini huwa ndio futari yao kabisa. Alhamdulillah. Kwanza ipo sehemu nyingi, zipo hapa ndani ya Mombasa, misikiti yote nafikiri huwa zinao sufra za kufuturia. Tukadirie hukupata. Tukadirie hukupata. Ujirani mwema unafaa kukufanya kama twaishi na Qur'ani, lakini kama twaishi na Qur'ani hafai kupatikana mtu kama wewe katika jamii, kwa sababu yule jirani yako alikuwa atakikana akujue kwamba wewe huna uwezo wa kufuturu, akuchukue ukafuturu na yeye. Lakini ni wakati gani? Wakati tutapokuwa sisi twaishi na ile Qur'ani kimatendo, waljari dhil qurba waljari aljunub wa sahibi bil. Angalia, Qur'ani imetuonesha kwamba huyu jirani ana haki. Sasa wewe waishi una majirani Waislamu wenzako, vipi wasikujue kwamba hali yako wewe ni dhaifu? Ni kwamba hatukuishi Uislamu. Kama tungeishi Uislamu na Qur'ani, ni kwamba kila jirani akimjua jirani yake yuko hali gani, kuna mtu atashindwa kumpelekea jirani yake angalau hata kama kitu kidogo, angalau cha kufungulia nato mwadhini. Kwa hivyo hilo swali lako halifai kupatikana katika jamii ya Kiislamu. Nimekupa suluhisho mbili. Suluhisho la kwanza, misikiti ya Mombasa kula, alhamdulillah, kina mama zetu kuleta makaimati na viazi vya karai na mahamri na tende, alhamdulillah zipo. Na hii watu wengi ndio kufuturu kwao ni pale pale. Mimi nawajua watu katika hii misikiti huwa wakija maskini, yeye ndio pale ameshafika, ndio suhuri yake ameipata. Hii ni suluhisho moja. Suluhisho la pili ni sisi tuishi Uislamu. Tukiishi Uislamu hilo tatizo halitopatikana. Tumeelewana? Hilo tatizo hatopatikana tukiishi Uislamu, lakini mpaka tuishi Uislamu. Naam, kuna mtu mwingine? Naam habibi.
Sema yule mwenye duka asifungue bidhaa yake kila anayokuja, lakini ulimwengu wa sasa hii mambo ya advertisement na takriban 80% ni propaganda.
Nazo zitaingia katika hiyo hiyo. Kama hakusema ukweli itakuwa ni urongo. Ndiyo nasema, wajua haki itabaki ni haki na batili itakuwa ni batili.
Haitobatilika batili kuwa ni haki kwa sababu ulimwengu mzima wafanya makosa, basi useme jamaa, hii madamu imekuwa ulimwengu mzima wafanya hili makosa, basi makosa haya tuliondoleni liwe si kosa tena hili, kwa sababu watu wote wanafanya. Ikiwa katika advertisement mtu ametangaza ile biashara akataja na price, na ile price aliyoitaja si ya ukweli, si ya ukweli, atasema, atakuwa amesema urongo. Lakini huyu anayeuza huwa ni practically hili ni jambo, umeingia wewe umekuwa ni special, ani ni specially customer wake, amekupa cost to cost. Hii haingii kwenye akili yangu, kwa sababu wewe wafanya biashara upate faida au upate hasara? Wafanya biashara upate faida upate hasara? Upate faida, sivyo? Sasa ukimpa kila mtu cost to cost, utakuwa umepata faida? Ile nyumba uliokodisha hutaki kulipa, utaka kulipa. Wale vibarua ulo waajiri hutaki kuwalipa, wataka kuwalipa. Umeme wataka kulipa, wataka kulipa. Kuna lesson ya manispaa, kuna na leseni sijui ya nani, na kuna leseni nyingi siku hizi. Ukitaka kufanya biashara kuna leseni kibao kama wanavyosema vijana, zataka kulipwa au hazilipwi. Sasa ikiwa utauza cost to cost, kwangu mimi haingii akilini. Ha? Ni urongo. Mtu mmoja yawezekana ukasema huyo mmoja mwate ni Saidi namjua nini, mpe Saidi cost to cost mmoja. Lakini wakaja Saidi 10, kila Saidi anaingia, wewe ni rafiki yangu bana, nakupa cost. Huu ni urongo. Na sasa uwe umefunga na huku wafanya biashara ya urongo, kulingamana na hadithi ya Mtume, Mungu hana haja na saumu yako. Man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja min an yada ta'amahu wa sharaba. Mungu hana haja atekula na kunywa, kwa maana kwamba wewe kufunga kwako na kutofunga ni moja, una dhambi juu ya saumu yako ile ambayo wewe umefunga. Haikusihi, haikusihi kwa sababu hukupata thawabu. Kuna watu wanafunga njaa, kuna na watu wanafunga saumu. Anaifunga saumu lazima afunge yeye na viungo vyake vyote vifunge. Huyu ndiye anafunga saumu. Anayefunga kuwatakula na kunywa na kumwingilia mke wake, lakini ulimi wake rebe, macho yake rebe, masikizi yake rebe, hakuna cha saumu hiyo, huna thawabu ya saumu. Kwa hivyo tusifungeni mazoea, tufungeni ibada. Na kufunga ibada kama huwezi kunini, basi fanya bidii mwezi wa Ramadhani uwe off na makazi. Ingia msikitini, jihifadhi katika msikiti, soma Qur'ani hivyo uhifadhi saumu yako. Wako baadhi ya salaf ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakifanya bidii katika miezi 11 kukusanya vya kidunia. Ikifika mwezi wa Ramadhani wanajikata na ulimwengu kabisa mpaka imalizike Ramadhani. Kwa hivyo tufungeni saumu za ibada, tuacheni kusema urongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mafitna na mabughdha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana wa ilayka man adana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa jazakumullahu khair.